Leo kama nchi na siku ya tarehe 1, Mheshimiwa Makamu wa Rais amezindua mkakati wa kitaifa wa kupunguza upotevu wa mazao kutoka kwa wakulima. Mkulima akivuna mpaka akafike sokoni, kuna upotevu wa karibia 30% ya mazao yanayolimwa na wakulima, aidha kwa kuharibika shambani, aidha kumharibikia kwenye magodauni na nyumbani. Sasa serikali tarehe 1 mwezi wa 8 imezindua mkakati wa kudhibiti upotevu wa chakula na mazao. Na tufahamu kufikia mwaka 2050 uzalishaji wa chakula duniani unatakiwa uongezeke kwa zaidi ya 50% kwa sababu dunia inatarajiwa kuwa na watu zaidi ya bilioni 9. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, sisi kama Tanzania tumezungukwa na majirani. Sisi tuna mito, sisi tuna mabwawa, sisi tuna ardhi kubwa. Ni lazima tutumie hii kama fursa. Lakini ili tuweze kutumia kama fursa, ni lazima tujenge mazingira bora ya sekta binafsi kufanya biashara ya kilimo. Tukifanya kilimo kuwa biashara, sekta binafsi itaingia kwa nguvu. Na wanaolima ni watu binafsi jamani, huko mashamba kwani ni ya serikali? Si ni ya watu binafsi? Kwa hiyo wajibu wetu kama serikali ni kujenga mazingira bora, kuhakikisha gharama za uzalishaji zinashuka, kuhakikisha tunawatafutia masoko, kuhakikisha tunawalinda ili msipate hasara kutokana na kazi ya kilimo. Ndugu zangu, Wizara ya Kilimo imejipanga kutekeleza mkakati huu wa kuzuia upotevu wa mazao, kushirikiana na wadau wote kwenye mnyororo wa thamani. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau wote kutoka sekta ya umma na sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mpango huu ambao umeainisha wadau watakaohusika na majukumu yao. Ndugu zangu, wanaolima mahindi wanafahamu leo kilo moja ya mbegu iko kati ya shilingi 4,000 mpaka 5,000. Sawa? Ili uweze kulima heka moja unahitaji kilo 10 ya mbegu. Unahitaji mfuko mmoja wa mbolea ya kupandia. Unahitaji mfuko mmoja wa mbolea ya kukuzia. Unahitaji kulima kwa trekta. Unahitaji kupalilia. Unahitaji kuvuna. Unahitaji kuhifadhi. Ukipiga hesabu ya gharama ni zaidi ya 300,000, 350,000 mpaka 400,000. Ukienda kwenye pamba heka moja gharama ya uzalishaji ni kati ya 400,000, 450,000 mpaka 5. Kama hatujaamua kupunguza gharama za uzalishaji, gharama za pembejeo, sekta ya kilimo haitokuwa sekta inayovutia watu kwenda. Na tuseme ukweli, sasa hivi kila mtu anataka kukimbia sekta ya kilimo kwa sababu ana hofu ya kupata hasara. Sisi jukumu letu ni kujenga mazingira ili watu waweze kufanya biashara ya kilimo. Nitumie nafasi hii kuomba wakuu wa wilaya na watendaji katika halmashauri. Kitakwimu, wadau wa maendeleo wanapeleka fedha zaidi ya bilioni 200 mpaka 400 kwenye sekta ya kilimo moja kwa moja katika ngazi za halmashauri. Lakini ukitazama hizi fedha ni asilimia ngapi zinaenda kwa wakulima moja kwa moja na kuwasaidia kuongeza tija, unakuta ni chini ya 50%. Fedha nyingi zinaishia kwetu sisi viongozi kujenga capacity, mafundisho na nini. Nataka niwaombe wadau wa maendeleo, yoyote anayeingia kwenye sekta ya kilimo ni lazima ahakikishe kwamba sehemu kubwa ya uwekezaji inaenda kujenga mazingira ya kumwongezea tija mkulima, na fedha nyingi zisiishie katika mafunzo na semina. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tumeamua kuanza kuzifuatilia fedha hizi ambazo zinakwenda moja kwa moja katika ngazi ya halmashauri. Mikoa hii imeungana na nchi zilizotuzunguka, Kenya, upande mwingine Uganda, upande mwingine Rwanda. Hii kwetu ni fursa, Na hasa kwenye mazao ya chakula. Ni jukumu letu viongozi kuhakikisha tunawajengea mazingira wananchi kuweza kufanya biashara. Nimalizie kusema kwamba mwaka huu tunapitia sera yetu, na sera yetu itahuisha ushiriki wa sekta binafsi katika sekta ya kilimo. Sera yetu itaangalia zaidi na kujenga msingi wa imara wa kwamba kilimo ni biashara. Nataka niwaombe wananchi, mtikisiko mliokumbana nao wa zao la pamba utakuwa historia kuanzia msimu ujao. Serikali itachukua hatua mapema na tunaanza kuzitatua changamoto kuanzia sasa.